Baada ya dirisha dogo la usajili kufungwa hapa nchini Tanzania, lakini hii haijaweka komo ama haijazuia baadhi ya timu kuendelea kutoa thank you ama kuaga wachezaji ambao hawatakuwa nao katika msimu huu. Singida Fountain Gate imepiga panga tena wachezaji wake watatu siku ya leo. Kimsingi ni moja kati ya habari pia inasemwa kwenye michezo baada ya Taifa Stars kupoteza dhidi ya Morocco. Sasa klabu ya Singida Fountain Gate kimsingi usiku huu imethibitisha kuwapa mkono wa kwaheri nyota wake watatu viungo Marouf Tchakei mwenye umri wa miaka 28, raia wa Togo. Wa pili ni Duke Abuya mwenye umri wa miaka 29, huyu akiwa ni raia wa Kenya, na golikipa Khomeini Khomeini na yeye amepewa thank you. Kimsingi wamethibitisha hayo kupitia ukurasa wao wa Instagram baada ya kutoa thank you Marouf Tchakei, asante kwa huduma yako fundi Tchakei Maruf, tunakutakia majukumu mema kwenye changamoto mpya. Huyo ni wa kwanza. Wa pili pia ni Duke, wameandika asante kwa huduma yako Duke, tunakutakia majukumu mema kwenye changamoto mpya. Thank you. Wameposti pia picha yake. Na watatu ni golikipa, asante kwa huduma yako Koimei, wa kwanza, tunakutakia majukumu mema kwenye majukumu yako. Kimsingi hiyo ndio habari mpya kwenye michezo kwa hivi sasa baada ya Fountain Gate kupiga panga kwa viungo wao watatu. Sasa unafikiri ni maamuzi sahihi ya timu hiyo ambayo amefanya baada ya kuwapunguza viungo hao watatu? Hii ni updates ya michezo kutoka VOT Media. Jina langu ni Latifa Leonard Kita. Asante hadi wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.